Interview na Sholo kama Sholo, Sholo Mwamba, mtu mbadi Mwamba Geo himself. Tuko naye hapa on target interview na Global TV. Mimi naitwa Mwana Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Bro Sholo, mambo vipi bro?
E bwana, chaka mchaka nganganga metaiti kamba dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa pumzi tu.
Nakubali blaza yangu, stage imeumia kwa kweli, kwa sababu tumeona Tito kafanya unyama wake na Sholo kama Sholo hajatuangusha. Dodoma tumeumiza kabisa. Maumivu haya kila stage Sholo anayopanda anakuwaga ni kweli, of course anafanya vitu kama hizi. Hivi Sholo, kwanza siri ya mafanikio yetu katika kila show tunafanikisha kuwainua watu, watu wanashangilia hype kama lote. Siri kwanza kubwa ni nini hapa?
Kwanza mimi mwenyewe kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kama unavyoona hata sasa hivi wanamuziki wengi sana wa singeli wapo, au sio? Na unajua kama unavyoona mimi ni mtu ambaye nimefanya muziki huu na miaka mingi sana mpaka sasa hivi ambapo bado naendelea kufanya muziki, au sio? Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati. Unajua msanii mpaka leo hivi una miaka kibao unafanya muziki huu, umeona, alafu bado unapendwa na mashabiki wanakushangilia. Tofautisha na wasanii ambao wapo na wanafanya nao vizuri, lakini tofautisha na shangwe ambalo sometimes nalipataga kusema kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa kabisa ni mziki tu mzuri na kuangalia watu wanataka nini, umeona, kwa sababu ukiangalia cloud jinsi ilivyokaa, watu walivyojaa, na unajua kabisa hapa watu wamemisi singeli, umeona, najua kabisa lazima ni hype, watu washangilie, wafurahi ili mambo yaendelee. Kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu tu, yeah.
Na tukizungumzia muziki wa singeli hatuoni tofauti saizi, hatuoni tofauti zozote katika wasanii wa singeli. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema Sholo kama Sholo ana tatizo na Manfongo, Sholo kama Sholo sijui na Mzobox wamefanya vipi. Kwa sasa tunaona beef zetu zote zimekata. Tutegemee chochote kutoka kwa hawa watu wawili watatu ambao Sholo kama Sholo anafanya, anaweza kufanya nao kitu na kikafika mjini zaidi na tukakitanua au tukatanua muziki wetu wa singeli Afrika na duniani kwa ujumla.
Kwa sasa hivi kusema kweli bado sana, kwa sababu kama unavyoona pale katika stage nilibahatika kumpandisha dogo mwingine ambaye nimeimba wimbo wangu mpya ambao ni Danga na nimefanya naye. Kwa maana sasa hivi nipo katika kumtengeneza dogo naye awe mkubwa apate kipato. Lakini kwa sasa hivi kwa wengine kusema kweli bado sijafikiria sana kufanya nao kazi, kwa sababu ndio watu wametulia, hakuna yale mambo ya mabifu mabifu, lakini bado kuna vitu ambavyo wao wenyewe kama wasanii wanatakiwa wajiongeze. Unajua kikubwa zaidi kila siku napiga makelele, unajua katika masuala ya kulipwa wasanii, so unajua zile, au sio? Tukijitahidi wasanii wote tukiwa na msimamo tutakuwa tunapata hela nyingi sana. Unajua singeli na hela nyingi sana, lakini tumeona wasanii wengi sana wa singeli wanaishia kuimba tu kwenye vibao kata si nini. Kwa hiyo zile show kwa mtu kama mimi navijua, hamna kipato kikubwa chote ambacho kinaweza kwa kufanya wewe ukaela yako ukaichukua ukameki, so unajua, kwa sababu kama sasa hivi unajua video inashutiwa milioni 2 milioni 3, lakini unakuta msanii wa singeli anashuti video ya 300,000 400,000. Kwa hiyo bado tunazidi kupiga makelele nao, kwa maana watu wajitahidi kubadilika. Lakini kama ulivyoniuliza swali lako, kwa sasa hivi kwanza bado nipo na mdogo wangu anaitwa MC Juli, ndo nipo naye sana, kwa maana ndo na vitu vingi sana vya kufanya naye kuliko hao ambao unawasema.
Kwa MC Juli unasimama kama manager au unasimama tu kama brother kumsupport?
Mimi nasimama kama blaza tu, unajua sina mpango wa kummanage mtu kwa sababu sina uwezo huo, unajua zile. Lakini kwa sababu mdogo ana kipaji, umeona kama ulivyoona pale, unajua zile wimbo mmoja tu ambao ni Danga tu, unajua, lakini ameamsha na ana sauti kusema ukweli, unajua. Kwa hiyo Watanzania tu wakae mkawakula, unajua zile siku mbili hizi hizi au wiki hii, unajua mipango ikawa fresh, taachia kazi yetu nyingine mpya kabisa, kwa mambo yanaendelea.
Dua mzee wangu. Na speaking about Sholo, Sholo kwenye hype zake zote tunamwona Tito anahusika sana. Unaweza kufanya kazi out of Tito kwamba Tito akaa pembeni wewe ukapiga na DJ mwingine yote?
Kwa sasa bado, kwa sababu unajua Tito mimi simchukulii kama DJ, unajua, au sio? Mimi namchukulia kama ndugu yangu, kama ni mtu ambaye ana support kubwa sana katika maisha yangu, unajua. Yaani lakini kwa kusema eti niende sehemu, naamini kabisa hata sasa hivi yani hata mzungu mwenyewe akipiga simu yani kutoka Maulaya huko juu ajue kabisa DJ Tito lazima aende yani.
Au si?
Mzee.
Hapo ulivyosema Ulaya mwanangu umenikumbusha kitu. Juzi nimepata exclusive kidogo kwamba Sholo kama Sholo ana collab na Mr Eazi. Hii imekaaje mzee? Hebu tuwe kwanza.
Kikubwa kwanza kabisa namshukuru Konde. Unajua Konde ni mtu ambaye ana support, unajua kama unavyoona ni mtu ambaye anakubali wana, au sio? Shanaelewa. Kwa maana hiyo vitu vizuri tu vitakuja, Watanzania tu waendelee kunisupport Sholo Mwamba, kwa maana hiyo mziki mzuri utakuja, unajua. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe amekwambia hivyo, ameamua afungue siri, Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuambia tu Tanzania vitu vizuri vinakuja, mziki mwingi sana upo ndani, machupa mengi tayari yapo ndani. Kwa maana hiyo kama sasa hivi nataka niachie tu back to back, yani mziki, yani goma by goma by goma, kwa sababu unajua wasanii wa singeli mtu anaweza kuwa na nyimbo moja ndani afu nyimbo hiyo ndio ataka kushoot, nyimbo hiyo ataka ipromote, no, hiyo ndio tu wanapokwama.
Kaka Sholo, hebu tung'ang'anie kwenye hii topic kidogo. Mr Eazi muziki anaofanya unaofuatilia?
Naufuatilia sana kwa sababu unajua ni mtu ambaye yani kwa mziki kwa hapa Bongo Bongo alishapiga hiti nyingi, na kama unavyoelewa watu mashabiki wa Bongo wanapenda sana mziki ambao wanaosikia sikia, umeona? Kwa maana shasikia mziki wake na ufuatilia na mjua. Yeah.
Na mziki mimi naona mziki wa Mr Eazi na mziki wa Sholo uko tofauti. Sasa hapa mnaweza mkatengeneza kitu ambacho kisio tena singeli hapa. Au utahakikishaje culture yetu ya singeli tunaidumisha kwa mtu kama Mr Eazi ujue? Mziki anaoimba ni tofauti kabisa.
Umeona kama Harmonize mwenyewe amepiga, so unajua singeli, kwa maana hiyo so unajua beat inavyokaa na idea inapokuja, unajua kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa.
Tumuombe Mungu twende international kwa sababu najua collab na Mr Eazi inaweza kafungua mipaka mingi sana worldwide. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Sholo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mwambageu, nawaomba tu waendelee kutusupport, waendelee kunisupport mtu wao, si unajua zile, au sio? Na kama hivi ninavyokuambia, si unajua DJ Tito mwanangu Juli, waendelee kuwasupport. Goma jipya, si unajua tumeliachia linaitwa Danga la Mtaa, waingie YouTube au sio, waangalie mkwaju. Ngoma nyingine zinakuja, kwa hiyo nawapenda sana Watanzania. Chaka mchaka, dua kumshinda Aliamdu.
Bless sana bro.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16. Kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa.
Kabisa.
Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.